Kumdefend kama msanii wa Singeli kwa sababu hayupo kwenye target za Singeli. End of the day, si pia hata Blaza Diamond nini kafikiria, labda target zake ni Bongo Flava, lakini akifanya Singeli zaidi basi mi chafu yangu atakuwa mwanangu, lakini akiwa yupo upande wa kwetu atakuwa tu ndugu yangu, ila sio ndugu yangu kisanaa.
Fresh.
Tuko poa sana.
Kwanza hongera kwa kupata show kubwa kama hii hapa.
Da, shukrani kaka.
Unajisikiaje kupata show kubwa kama hii?
Ni kawaida yangu sababu mimi ni mkubwa pia kwenye Singeli, kwa hiyo kupata show kubwa kama hizi kila Elisha sasa kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo show kubwa na watu wakubwa na kunapendeza zaidi. Lakini nafurahi zaidi ninapokuwa napata nafasi. Yeah.
Na huu mwisho wa mwaka Disemba, kuna baadhi ya show zingine ambazo hivi karibuni zinakuja zingine ukiachana na hii.
Ni nyingi sana. End of the day pia nataka niachie EP. Ona si itakuwa nyimbo 7 8 hata sijajuaga. Hiyo nitawafanyia mashabiki zangu surprise tu. Lakini naamini EP itakuwa nina nguvu zaidi kuliko hata hizo show.
Tumeona competition imekuwa ni kubwa sana, baadhi ya wasanii wa Singeli wanatoa album na pia EP. Unafikiri umejipanga vipi?
Nimejipanga kikamilifu zaidi sababu EP yangu ni kubwa. Hata hii ikiwa albamu ikiwa EP, lakini ukubwa wake sio kitoto.
Na tumeona kuna msanii ambaye ni D Voice ambaye ni mshikaji wako way back. Unafikiri kwamba baada ya kuswitch kwenda kwenye Bongo Flava pia naimba Singeli, kuna competition yoyote ambayo anaionyesha kwa nyinyi wasanii wa Singeli? Maana ka switch kwenye Bongo Flava na then bado anaimba vizuri Singeli.
Siwezi kumdefend kama msanii wa Singeli kwa sababu hayupo kwenye target za Singeli. End of the day, si pia hata Blaza Diamond nini kafikiria, labda target zake ni Bongo Flava, lakini akifanya Singeli zaidi basi mi chafu yangu atakuwa mwanangu, lakini akiwa yupo upande wa kwetu atakuwa tu ndugu yangu, ila sio ndugu yangu kisanaa.
Tumeona ametoa EP yake, umeangalia baadhi ya ngoma zingine za Singeli, zingine za Bongo Flava, kwa kuona unaipa asilimia ngapi album yake?
Nimesikiza kwa sababu mimi pia ni mpenzi wa muziki wa Bongo Flava, najua nimetokea kwenye gospel, kwa hiyo siwezi kwa di ni fresh zaidi kwa sababu sikuwahi kumsikia. End of the day, Mungu aendelee kumfanya wepesi afike pale ambapo anapatamani au sehemu ya ndoto yake, lakini kwamba tukizungumzia Singeli tunataka kazi.
Wewe ni kati ya wasanii ambao kwenye kipande cha Mbagala huku nikasema wewe ndo king wao. Unafikiri kwamba kuna msanii mwingine ambaye ni Balaa MC pia alishatoaga EP yake way back kidogo, nahisi mwaka jana, nahisi ulisikiliza ile albamu. Kwa kuwa unafikiri albamu yako ukubwa wake utakuwa vipi?
Hizo ngoma zangu mimi ni tofauti hata na Singeli zenyewe. Hiyo kauli iliongelewa na mtu fulani hivi kutoka huko, lakini kwamba unajua ngoma zangu ni Singeli, zina uzaidi na usingeli, unajua kwa sababu mimi ni msanii wa Singeli, ndio zaidi naipenda Singeli, naipambania Singeli. Kwa hiyo ngoma zangu ukubwa wake hata sijui niuzungumzieje, lakini sidhani kama zitakuwa zinafanana kitu chochote, kwa sababu mimi sifanani na mtu yoyote.
Na tumeona Majizo akiwa anaposti sana ngoma zako. Huu karibu wenu na Majizo upo vipi? Wengine wanasema kwamba Elisha anabebwa sana na Majizo, Profesa Majizo ambaye ni CEO wa EFM. Hii imekaaje hiyo?
Yule faza yangu tu, mshikaji tu, rafiki yangu kama marafiki wengine. Kikiwa kitu kizuri, hata wewe pengine unaweza ukaniposti na media yako uka appreciate tudogoisha katika kitu fulani, lakini sio kwamba labda kuna movement zozote. Na kama hata kama itakuwa na maana faza mwenyewe tu ataweka watu wazi kama itakuwa niko hivyo.
Kwenye mziki wako unafikiri Majizo ana asilimia ngapi?
Nyingi, kwa sababu anatetea Singeli. Nyingi, hata mie ipite.
Kuna hizi media ambazo ni kubwa hizi, alafu kuna wengine wanasupport Singeli, lakini EFM wanasupport sana Singeli. Wewe unawapa asilimia ngapi?
Na hapa asilimia zote ndio vizuri, nawaombea waendelee kutusupport vijana wao, kwa sababu unajua hata Singeli sasa hivi inapigwa kwenye media ambazo hata zilikuwa zicheze Singeli. Unajua kitu kikubwa kwetu ambao tunapata ugali, wazee wanaishi wanakula kupitia mzao, ndio watoto na kila kitu, najua na maisha yetu na matumbo pia yanaishi kupitia hii Singeli. Kwa hiyo mimi naombea tu wazidi kuikubali, ndio vizidi waiweke tu kwenye fungu la muziki kama muziki mingine.
Na Pia Dulla Makabila ametoa ngoma na hisi ni mshikaji wako kwenye kipande cha Singeli. Wewe kwa kweli una ujumbe gani kwa Dulla Makabila?
Blaza wangu, afu kazi ni nzuri. Aendelee tu kufanya vitu kama vile, itapendeza zaidi kwa heshima yake.
Kwenye EP yako tumuone Dulla Makabila akiswitch na yeye.
Hapana, EP yangu hata kutokuwa na mtu nimemshirikisha.
Eh.
Elisha, na kitu kidogo cha kuongezea. Wewe ni mmoja wa wasanii wakubwa sana, lakini naweza nikasema bado hajafikia sehemu ambapo watu wanadhania. Hauwezi kuhisi labda unahitaji kiki fulani hivi ili uweze kukua zaidi?
Mazuri mengi yanahitaji subira, naamini hivyo kwa sababu hata mimi nilianzaga mziki tangu hata Singeli haijatambulika, unajua. Mpaka hapa ambapo nimefikia bado sio sehemu ndogo, ni namshukuru Mungu, nakula, navaa, wazee wanaishi, unajua. Mimi na imani next time itakuwa ni kubwa zaidi.
Wewe ni watu ambao wanaamini kwenye kiki.
Sijawahi kufanya kiki mimi. Ngoma zangu ni zaidi ya kiki. Kwani tufanye kiki?
Tuone Mr DJ mwakani ikichukua tuzo.
Naombea hilo sala. Naombea kwa kweli. Naombea ni kitu ambacho siwezi kukizungumzia kwa sababu da naishi iwe hivyo.
Tuseme mwaka 2023 Mr DJ ndo ngoma ya Singeli ambayo imefanya vizuri.
Naamini hilo. Sio 2023. Ni ngoma ambayo itaishi tu kwa sababu unajua wamezungumza ma DJ. Vimezungumzia vitu kibao, ndio vizuri, ni nyimbo ambayo haina matamshi ambayo yana utata, matusi na kila kitu. Ni nyimbo ambayo iko dry tu. Ipo ipo tu. Sasa
Tuliona Majizo kipindi anaenda kuchukua kutambulisha tuzo ya DJ Bora, aliingia na hiyo ngoma. Wewe unafikiri ulijisikiaje?
nilisikia fresh end of the day, unajua. Kwanza sikuona kabisa na sikufuatilia kwa sababu najua sipo. Unajua sikutaka hata kuwaona ambao nachukua kwa sababu najua ambacho ninachokifanya pengine naamini kwa upande wangu, lakini ninachokifanya mimi ni kikubwa kuliko wanaochukua tuzo. Sasa siwezi nikakaa nikafuatilia wanaochukua tuzo kwa sababu hawawezi kuwa mfano wa kitu chochote kwenye maisha yangu au kwenye maisha yangu ya muziki kwa ujumla.
Kwa hiyo kwenye tuzo uamini?
Kwa wale ambao wamechukua, kwa mimi naamini tuzo, lakini siwezi kuamini tuzo kwa watu ambao wamechukua tuzo.
Kwa hiyo waliochukua tuzo wana uwezo mdogo kuliko wewe.
Hawezi kuwa sema, hawezi kuwa sema mfano wangu. Kwa sababu mimi naamini ni tusubiri mwakani hapo tuone na
Ah, sawa, kwenye EP yako inatoka lini msema?
EP nahisi lakini kwa sababu mimi nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa 12, hata ngoma zangu 27 12 lazima uisikie. 27 12 kodi nini? Tarehe 20 nahisi nitachia EP. Yaani nyimbo 8 sijui 7 sijui 5 lakini nitachia EP.
Tuone baadhi ya wasanii wakubwa wa Bongo Flava.
Hapana, hata mmoja.
Kama
Na ikitokea ujue emergency. CP na naonyesha uwezo wangu.
yeah.
Lazima nifanye kitu ambacho kitaaminisha watu kama ngoma fulani ilienda. So imeenda kwa sababu tu kuna Elisha eti nimemshirikisha mtu ndio ikaenda. Mimi ni alone, ina maana nataka nionyeshe tu uwezo wangu, ni washikaji wanikabidhi masikio yao.
Hivi umeshawahi kuwa na ukaribu na Gigy Money?
Hapana.
Hivi kwa mfano kama wewe ni msanii mkubwa wa Singeli, unapoona labda msichana kama Gigy Money ana trend mtandaoni katika mambo ambayo sio ya tuseme sio kimaadili zaidi, kwa wewe kama msanii wa kiume una comment gani?
Bado sijajua na pengine hata si kwa sababu si.
Oh, sikia na vipi?